Niliona one of the interview umefanya, I don't remember where, but nilikuwa na cruise in wanasema kwenye social media, nikaona ukiwa unasema umefurahia sana Diamond Platnumz kuingia kwenye ndoa na Zuchu, ambacho ulijua wakati location au na wewe ilikuja by surprise kwamba vitu vimepostiwa on the social media na umeviona?
Ni kitu ambacho
Imekuja by surprise, like let's say kama sisi tulivyoona wengine tukawa tunapigwa simu kuulizwa, nasema si wenyewe tumeona hivyo kama mlivyoona nyinyi kwenye mitandao. So na wewe ulikuwa unajua kabla kama wameingia kwenye ndoa, au na wewe ulikuwa surprised baada ya kuona kwenye mitandao?
mi swala lao la ndoa nimekuwa surprised pia. Na mimi pia nimekuwa nikiulizwa.
Mm,
Nimekuwa nikiulizwa na najiuliza why naulizwa.
mm,
Ya, kwa sababu mimi pia ni kama wao tu.
mm,
Mi kama wao tu. Sikuwa najua lolote na sina ukaribu na Diamond labda hivyo kusema labda nijue lolote.
mm,
Ukaribu ambao najuana na Diamond wa kikazi. Ambao ukiachana na Salama before pia nilikutana naye na naweza nikasema Diamond nilikutana naye mwaka 2011.
mm. Okay.
Yes, wakati nashiriki Miss Indian Ocean.
Ah, ulikuwa unashiriki Miss Dar Indian Ocean.
Yes, Diamond alikuwa ana perform pale.
Mm,
Na Miss Tanzania mwaka wetu pia Diamond aliperform.
mm. Ulishiriki Miss Tanzania.
Yes, mwaka 2011.
Okay.
Lakini pia aliwahi kututembelea katika kambi yetu ya Miss Tanzania.
Mm, mm,
Kwa hiyo nimekuwa tu na mazoea kuwa naye kwenye kazi kama hivyo mambo ya umisi tunakuwa backstage.
mm.
Lakini baada ya pale nimekutana naye kwenye kazi ya Salama.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yes.
Ulivyokuwa kwenye video ya Salama, wewe ndo ulikuwa ndo kama ndo baada ya kuachana na huyo mtu, wewe ndo kama mwanamke mpya sasa. Na katika ile video nimeangalia, naipenda sana by the way, naangalia sana hiyo video na kupiga nyimbo. Nilikuwa naongelea na Barnaba. Naambia si mchezo mwanangu, that song is amazing. Mimi na Barnaba tumetoka mbali mno. Ni familia. So nikawa namwambia kiukweli kabisa the song is amazing. Na ukiangalia the video kuna sehemu mnaonekana kama mmepigana busu, kiss.
Yes.
Was it a real kiss or what was that?
No. Hakuna sehemu alionikisi.
Oh yeah, we can check it out.
Alikuwa anatakiwa yeye anavyonikiss mimi niwe naikataa.
Hata kama si busu, si lile mwa lile nimeliona.
Ehe. Kuna watu wananipigia simu wananiambia kwa nini sasa kuna muda Diamond anakukisi afu wewe kama hutaki hivi.
Eh.
Naambia pale nilikuwa nafanya scene kwa sababu director alikuwa ameelekeza kwamba
Mm. Kuna sehemu mwenyewe video hii hapa nayo hapa. Sema kwa sababu tuko interview. Kuna sehemu ukiangalia hata humo nilikuwa naicheza, inaonekana kama ana asmochi alafu amerudi.
yes.
Ilikuwaje?
Pale alikuwa anataka amefunga.
Mm.
Tunacheza game amenifunga. Kwa hiyo yeye anashangilia mimi amenifunga afu mimi nimekasirika.
Mm.
Kwa hiyo anataka kunikisi afu mimi nataka kuikwepa ile kisi yake.
Mm.
Ndio scene ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa unajua wanasema hili ndio swali hasa lenyewe. Uje Diamond Platnumz is a major superstar. A worldwide superstar man. Na kuwa naye kwenye wimbo mkubwa kama Salama, kuwa kama ndio girlfriend sijui mke wake kwenye video, na kama anataka kukisa afu unakataa. Yaani wewe mwenyewe wewe tu personally ulijisikiaje? Yaani tukitoa tu kwamba hapa tunaigiza, vitu vingine ujue kiukweli kabisa ulijisikia.
Nilijisikia safi. Unajua mimi nilikuwa namheshimu kwa sababu najua Diamond ana mahusiano.
Ana mke sasa hivi ni mume wa mtu.
Yes. Kwa hiyo najua Diamond ana mke na mimi pia nina mahusiano. Kwa hiyo ilikuwa hakuna any attention kutoka kwa Diamond kuja kwangu, haikuwepo.
Mm. Kwa hiyo uliona aibu wakati anatakiwa hiyo scene inasema kwamba inatakiwa kama umkisi afu ukwepe. Uliona aibu?
No, sikuona aibu.
Ni kazi.
Yes, sikuona aibu.
Hiyo kazi ngumu sana.
Lavidavi.